Lakini majaliwa na kule kukadiriwa ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hafla hii tukufu ya Qur'an tumealikana sisi kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani, na kila mmoja aliposikia alikuwa na hamu ya kuhudhuria hafla hii, lakini angalia, wamekuja wale ambao kwamba wamekuja, wala si uwezo wao, wala si kwamba ni werevu sana, lakini sisi tumekadiriwa na Allah, tunasema alhamdulillah ala kulli hal. Na wale ambao hawakuja pia si kwamba ni utepetevu wao wala ujinga wao wala uvivu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria hivyo. Alafu nachukua nafasi tena hii kama alivyotangulia shekhe wangu Sheikh Ali Masemo kutambua mahudhurio ya wageni wetu maalumu katika hafla hii, hafla kubwa kabisa, hafla ya Qur'an. Na hafla ya Qur'an, yule mgeni atakayekuwa mgeni maalumu katika hafla ya Qur'an huwa ni mgeni maalumu, huwa ni mgeni mkubwa. Mimi Mwakidudu Hassan Sauti, kiongozi wa mashehe hapa Kwale, nikianza na waziri wetu wa ulinzi Sheikh Aden Duale, namuita shekhe kwa sababu mimi najua bwana Aden Duale, wewe umehifadhi Qur'an. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya maneno kila wakati lazima tuyazungumze kinagaubaga. Sisi ni Waislamu tabaka nyingi, lakini hawa wenzetu wa Somali wametilia mkazo zaidi neno la kuhifadhi Qur'an. Kutoka ni mdogo, Wasomali utamsomesha shule, lakini kule nyumbani kuna duks. Duks ni madrasa ndogo, alkitab za watoto kuhifadhishwa Qur'an. Hawa wenzetu wanazo. Sasa ikiwa wanazo na Sheikh Aden Duale ni Muislamu, wataka kuniambia hakupitia duks? Amepitia duks. Kwa hivyo mimi ninafurahika zaidi na kumkaribisha kwa niaba ya Waislamu wa hapa Kwale, Waislamu wa hapa Diani. Karibu sana Sheikh Duale, na hii hafla ni yako wewe, twakusikiliza wewe unasema nini. Waislamu sisi tuko katika hafla kubwa. Iko kauli ya wanachuoni ya kwamba kuisoma Qur'an, kuisikiliza wakati mwingine ni bora zaidi kuliko kuisoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapata mazingatio zaidi unaposomewa na mwenzako. Zile aya ambazo kwamba unazisoma haraka haraka ili uhitimishe Qur'an, utakapozisomewa na mwenzako utasomewa aya utafikiria imeteremshwa leo. Na ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Sheikh Hassan, kamtaka Ibn Mas'ud amsomee Qur'an, akamsomea Qur'an. Alipofika katika aya ambayo kwamba inasema fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid, hebu niambie Muhammad, siku hiyo tutakapoleta kila umma na shahidi wake. Mashahidi wao wa umma ni wale mitume wao, wajina bika ala haulai shahida, lakini tulete umma wako na wewe ndio shahidi wao kwa matendo yao waliofanya, itakuwaje siku hiyo? Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, machozi yalimtoka, na hii aya ameteremshiwa yeye, lakini yale mazingatio yalizidi. Mimi Mwakidudu Hassan Sauti nimesimamishwa hapa kwa sababu ya kuwakaribisha wageni na mashehe wako wengi hapa, kuna wakubwa zangu Sheikh Ali Mnemo, lakini nimesimama hii kwa sababu ya kuchunga heshima. Waziri wetu karibu sana, mwakilishi wetu wa bunge Sheikh Faisal amekwamba twakutana kwenye mahafili ya kuhifadhi Qur'ani, twakutana kwenye hafla za madrasa. Juzi tulikuwa pamoja tunafuturu, nakumbuka neno lake akaniambia, basi tukutane Jumamosi kwenye msabaka inshallah. Mwenyezi Mungu ambariki na viongozi wote ambao kwamba wako hapa tunawatambua, karibuni sana, hapa ni kwenu, tafadhali mashukuri.
Shukran jazila Sheikh Muhammad Mwakidudu kwa.